Beka, Beka, yaani uliamua kunifanyia hivi
Kuna nini?
Nikae ndani mimi.
mpaka unakula kuku sasa na chips, wakati sisi tunahangaika kukutafuta.
Nikae ndani mimi
Ndiye.
Nilijua tu wewe. Kuna lunch nzuri mume wangu, twende tukaangalie. Naona napenda mazingira haya hapa.
Ah, najua mimi nishazoea mara nyingi kama ni upepo wa bahari nini, lakini sasa unasema hapa wewe ulikuja lini? Ushawahi kuja ama mambo yenu ya ma TikTok pengine uliona tu?
Ah, si TikTok mume wangu, kuna siku tulikuwa na shughuli tukapitia hapa mara moja tukaja tukala.
Basi wacha tukae huku sisi. Naona kipembe hiki itakuwa sasa, tukae tu hapo. Ah, pabaya lakini vile tu, na sijui kwa nini mimi sijawahi fika hapa mahali.
Nzuri, tuangalia mandhari yake venye yako. Unajua mwenyewe uko busy, basi tuangalia kadhaa.
Haya, wacha tuangalie na huduma zao pia, maanake mahali penyewe mashallah, lakini huduma.
Nenda, mimi na imani utakuja.
Ah.
Naona kama si Beka yule.
Sasa mhudumu Beka,
Ngoja ngoja. Yule mume wangu ama na
mbona na wewe unataka kumpasua roho tu kuja lunch?
huyu hapa, si Beka huyu.
Ah.
Ni yeye yule, ni Beka yule mume wangu.
Ndi ndi ngoja. We kaa niachie mimi. Kaa niachie mimi. Kaa niachie.
Zara.
Beka. Beka.
Kuna nini?
Yaani uliamua kunifanyia hivi
Nikae ndani mimi.
mpaka unakula kuku sasa na chips, wakati sisi tunahangaika kukutafuta.
Nikae ndani mimi
Ndiye.
Nilijua tu wewe.
nikae ndani mimi nikae ndani mimi.
Ndiye.
Tena wala kuku Beka, una tai.
Ndiye.
Kuna nini?
Ah, ndiye.
Mheshimiwa mimi, mheshimiwa.
Yaani Beka wewe uibie pesa uje ustare huku na mahawara wako, si ndio?
Ah, mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa mimi.
Ngoja. Hebu njoo. Ah, tusikose. Unajua Beka, usichukulie kwamba kwa sababu hebu
Ah, keti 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 hapo keti.
Mheshimiwa.
shikilie, nataka nimzabaze makofi ya Salasya. Ushasikia yule mbunge anaitwa Salasya?
Mheshimiwa.
Unajua makofi yake?
Ah, Beka una tai.
Ha? Ha?
Nagamana, nagamana, mheshimiwa.
Ha? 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 Haya, pesa, okay, kabla nikupike pesa, wacha kujifanya. Pesa ziko wapi?
Sasa sina pesa mimi, sina pesa mimi, mheshimiwa, mheshimiwa.
Pesa ziko wapi? Yaani
Mume wangu, uje ende polisi.
ha.
Tumpeleke polisi
Yaani
Bye, mheshimiwa.
huyu.
ulichukua pesa alafu unasema huna pesa.
Wewe uende polisi. Beka usijifanye na urembo. Kila kitu anachukua pale.
Ngoja, zilienda wapi? Ulizipeleka wapi? Haya, perfume ya mke wangu. Si alichukua mpaka perfume.
Mimi za pesa ya mimi za
Eh, alichukua mpaka perfume.
Perfume na
pesa ya mama yu kana rumwa, mimi kana rumwa, mheshimiwa.
ya
Mbona ukuomba?
Ha?
Mbona ukuomba basi ukapewa kama mamako yuomba?
Mimi kuna wakati nishachelewesha mshahara wako. Mimi hata kama sipo, kuna wakati mshahara wako ushachelewa. Mimi nimemwamini mpaka nimemwachia ofisi.
Eh. Beka unajua umechukua nguo na leo enda polisi.
Haya.
Leo hakuna cha msamaha wala hakuna.
Ndichaninga kodzore manasikira mkodzo
Ah, ah, ah,
Hakuna
kidogo.
ah, ah, ah.
Ndichanga kodzore.
Unakula alafu unasema unataka kwenda.
Subiri.
Ndichanga kodzore
Subiri.
Ngoja, utajiumiza.
mitamona chetu mitamona chetu.
Wacha, mimi nitadili na yeye, utajiumiza.
Nasikia
Huyu aende polisi mume wangu, asiachwe hapa.
mambo polisi, mheshimiwa, polisi ampigire kaka va impigire kaka.
Kaka yako ndiye alikwambia unichukulie pesa zangu? Ndiye alikwambia uchukue perfume?
Mpigire kaka.
Kaka yako, niambie kama ndio alikwambia.
Iye. Same mimi mheshimiwa mayo kana rumwa ndo nchara viro vipe.
Mume wangu amchekea huyu, hebu tumpeleke, hebu twende twende twende.
Twende.
Mimi namchekea huyu.
Sasa wataka sasa
Nasikira mkodzo mimi ndichanga kodzore mai kidogo.
Sasa sikia nini wakati uchukua pesa huko usiwasikie mikojo Beka. Uko sikia mikojo wakati huo.
Lakini tafadhali, unajua hapa ni biashara ya mtu, anaweza kuharibu mandhari ya hapa, alafu mimi naona
Ndichaninga kodzore kidogo na uya sasa hivi mheshimiwa.
Huyu akimbia mume wangu.
Sichimbira mimi wallahi sichimbira, wallahi sichimbira mheshimiwa, mimi nasikira mkodzo ndichanizisaidie ndazikodzorera iva ndazikodzorera.
basi. Sasa maanake itakuwa ni aibu, unajua hapa ni biashara alafu akiharibu.
Mume wangu wewe mwachilie, utamwamini vipi? Ama uende naye basi.
Si yeye mwenyewe amekubali kwamba tumwamini.
Nasikira mkodzo ndichaninga kodzore na huyu.
Sasa basi anaonyesha hana mkojo, yani una mkojo alafu unakunywa juice.
Nauya mimi mheshimiwa.
Mbona Beka unatufanya?
Nasikira mkodzo kweli mimi.
Haya, mwache na uharakishe eh.
Tumwache.
Na uharakishe urudi tukusubiria hapo.
Haya.
Unajua huyu
Nauya sasa hivi mimi nauya.
Na haya.
mitihani.
Huyu naye na
Mimi nitajua nani na naona ni hawara wake huyu.
Itakuwa ni nani mwingine? Achukua pesa aje alete wanawake huko hotelini.
Mimi haki ya Mungu. Mimi pesa mami. Pesa mami. Mayelero. Inaonekana hiyo.
Wewe ndio nusu saa sasa hivi yangu itoka alikwenda choo.
Kwani naye? Lakini mimi nimemwacha nikiamini kwa sababu ana huu, wamwitaje wewe yule?
Mpenzi wangu.
Ha?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako mwenyewe wala pesa za kuiba. Maana wewe ndio Beka amekuacha hapa. Na wewe umetuambia kama Beka ni mpenzi wako.
Sikiza mke wangu, sikiza mke wangu. Unajua watoto wa siku hizi, mi kidogo ni mtu mzima. Inawezekana kweli kwamba wamekutana hapa. Sisi Beka amefanya kazi kwetu, kisha kuna mzee Majidi ambaye alituletea. Mimi naona tuendelee kumtafuta Beka.
Ah, sasa mume wangu tukimtafuta Beka tutampata wapi? Ni huyu ndio tuambie Beka yuko wapi?
Kwani leo tumempata vipi? Si tulikuwa hata hatujapangana lakini tukampata. Maanake vile alivyo huyu mtoto mdogo.
Mume wangu aona.
Unajua wakati
Ah, mume wangu aona mambo yako. Wewe kitu kidogo tayari wewe uanza kutetea mtu, atetea mtu. Sasa ni mambo gani haya?
Simtetei, lakini wakati mwingine wewe mwangalia, na nakwambia wamekutana hapa, na yawezekana mambo ya siku hizi watu wanakutana kwa simu, hajaonana mara ya kwanza ndio hayo. We, mimi kwani Beka si kumbe tumethibitisha kwamba Beka hajatoroka nje ya nchi, yuko hapa. Tutampata. Twende hata hiyo lunch mimi sioni kama tena na appetite ya kula lunch.
Basi na hii chakula tayari nacho siku.
Sasa wakipeleka wapi mke wangu sasa utakifanya nini? Wacha ale maskini ya Mungu, sisi tutamtafuta Beka na tutampata. Yeah. Pengine anaweza kuwa
Ah, lakini nakwambia huyu mvulana wa kukimbia.
Basi awe ameenda wapi? Maanake anasema kujisaidia. Sasa mtu kama
Ah, hiyo kujisaidia kufanya nini?
mimi na imani sioni kama
Wewe tuna naje nikaangalia simu huku.
niambie tufanye nini? Ha?
Wewe tukaangalia simu nyingine ya kula, maana tayari tunapiga baba.
Mimi hata appetite ya kula labda wewe kama utakula, mimi sioni kama na appetite ya kula saa hizi. Lakini na imani bado tutampata. Ili mkongo nakupa guarantee kama tumeweza kumpata, kumtafuta kwa hizo hoteli kubwa kubwa sasa. Tusimtafute tena vijijini, tumtafute kwa huku huku beach tutampata.